Jaribu kuvuta picha hivi. Ulikuwa uko na mwanamke wako ama pengine ulikuwa uko na mwanamume wako, mmefunga ndoa, alafu baadaye mkashindwana mkaachana, mkakaa muda mrefu hamjaonana, na stori zikawa nyingi sana mtaani kwenu pale kwamba wewe pamoja na mwanamke huyo mmeachana kwa sababu tofauti tofauti ambazo mtaani wanazitaja, lakini pia hata nyie za kwenu mnazifahamu kiundani. Alafu baadaye unakuja kusikia kwamba mtu ambaye upo katika ofisi moja, kwa maana mnafanya naye kazi katika kampuni moja, anatembea na yule mwanamke ambaye wewe umeachana naye. Alafu baadaye kunatokea kazi ambayo inamkutanisha mwanamke wako ambaye umeachana naye, lakini pia inamkutanisha mwanamume ambaye inasemekana anatembea na mwanamke wako. Imagine nini ambacho kitatokea hapo kati yako wewe na huyo mwanaume ambaye inasemekana mnafanya naye kazi katika kampuni moja, lakini pia mwanamke wako ambaye hamjaonana siku nyingi. Nini ambacho unafikiri kita happen hapo katika harakati hizo? So ndivyo ambavyo kutawaka siku ya Jumapili mkoani Moshi, na hii ni baada ya Dogo Janja, Young Lunya pamoja na Irene Uwoya kukutana katika eneo moja la Hugo Gardens. Hii inaweza kuwa ni mara ya kwanza Dogo Janja na Young Lunya wanakutana kwa mara ya kwanza mbele ya Irene Uwoya. Unaambiwa inasubiriwa kwa hamu sana kuona nini ambacho wawili hawa wata behave mbele ya Irene Uwoya. Peace in town, you know? Si unajua kuwa Uwoya alishawahi kuwa mke wa Dogo Janja, na baada ya kuachana hapo kati kukawepo na tetesi za Young Lunya kutoka na pisi hiyo, kwa maana ya Irene Uwoya. So stories zikawa nyingi mtandaoni, watu wanajiuliza baada ya stori hizo nini ambacho kinafuata huko Moshi. Sasa weekend hii huko Moshi Kilimanjaro, mastaa hawa watatu watakuwepo Hugo's Gardens kwenye bata la Serengeti Light linaloanza Ijumaa hii na kilele ni Jumapili. So Dogo Janja na Young Lunya watatumbuiza pamoja na wasanii wengine akiwemo Nani pamoja na Rayvanny, lakini appearance kutoka kwa mwanadada mrembo Irene Uwoya atakuwepo pale ili kunogesha zaidi tamasha hilo. Wengi wanaisubiri hiyo picha ya watatu hao wakiwa eneo moja. Hapo ni patamu sana. Unafikiri Dogo Janja atapata nafasi ya kuendelea kukaa karibu na Irene Uwoya, ama unafikiri Young Lunya ataendelea ku make headlines kutokana na kile ambacho tayari kilikuwa kimesha sambaa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kutoka na pisi hiyo? But in same case ni kwamba Dogo Janja kazama na kuoza kwa mchumba wake Queen Lina Toto, na huenda akakaa mbali awezavyo na Uwoya ili asije kuzua issue nyingine baina ya mwanamke wake ambaye ni Queen Lina. And usije ukashangaa kuona Queen Lina pia aka happen katika tamasha hilo, kwa sababu kama ambavyo unajua mapenzi bwana, haiwezekani Queen Lina akatulia tu and then anafahamu kabisa kwamba Moshi atakuwepo Irene Uwoya, na Irene Uwoya ameshawahi kuwa na mahusiano na Dogo Janja. Unafikiri anaweza akamwachia Dogo Janja akaenda peke yake and then vitu vingine vika happen duniani? Kwa sababu huwezi elewa, pale kuna vitu vingi, kuna tungi, kuna mazagazaga yote, watu wanaweza wakajisahau wakafanya ambayo wanaweza wakayafanya. So inawezekana ama kuna uwezekano mkubwa wa Queen Lina kuambatana na Dogo Janja katika show hiyo ambayo inafanyika Jumapili, kuanzia Ijumaa mpaka Jumapili huko mkoani Kilimanjaro Moshi. Kwa hiyo ni picha ambayo watu wengi wanaisubiri kuiona nini ambacho kita happen kati ya Dogo Janja ambaye ni ex husband wa Irene Uwoya, lakini pia na Young Lunya ambaye anahusishwa kuwa katika mahusiano na pisi hiyo Irene Uwoya. So na wewe tupe mtizamo wako kuhusiana na hiki ambacho kimehappen na nini ambacho unafikiri kinaweza kutokea kati ya Dogo Janja pamoja na Young Lunya ama Irene Uwoya pamoja na Dogo Janja. Kama ambavyo najua Dogo Janja ni mchanaji, ni rapper, lakini pia Young Lunya ni rapper. Kwa hiyo inawezekana kukuwepo na freestyle za kuchanana hapo hapo jukwaani on stage kutokana na kile ambacho kinaendelea. Usije ukashangaa kuona kitu kama hicho, kwa sababu Young Lunya ni mchanaji, Dogo Janja ni mchanaji. Kwa hiyo kwenye on stage usishangae kumuona Young Lunya akiingiza mistari ambayo itakuwa ni kama dongo hivi kwa Dogo Janja, lakini pia usishangae Dogo Janja akiingiza mistari ambayo ni kama dongo hivi kwa Irene Uwoya ama kwa Young Lunya. Weka mtizamo wako hapo. Mimi ni Voice of Siraji, niite Mr. Hello Again na kuleta updates kutokea hapa Bongo Digital. Kazi yako ni moja tu, kuendelea kutune on Bongo Digital TV kwa habari zaidi kutokea hapa. I'm sign out mpaka wakati mwingine.